Hatimaye ukweli umefahamika kuhusiana na Lava Lava kuwa chini ya record label ya WCB. Watu wengi wamekuwa na maswali mengi sana na watu wengi wamekuwa na mashaka pia kuhusiana na Lava Lava kama kweli ni msanii wa WCB. Hatimaye ukweli umefahamika sasa. Kwenye ukurasa wa pili wa story hii ya Lava Lava imekuwa kubwa sana baada ya kuiposti hiyo video ambayo unaitizama hapo, na ukweli wote huwa hapa. Nikukumbushe kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Instagram, Facebook na Twitter as Bongo Touch. Moja kati ya kitu ambacho natakiwa kufahamu ni kwamba Lava Lava ni msanii ambaye ameweza kusainiwa kwenye lebo ya WCB toka mwaka 2015, ndipo ambapo aliweza kumwaga wino wa kuwa msanii wa WCB, lakini mafanikio yake unayaona. Hasa huu ndio ukweli ambao watu wengi walikuwa wanatamani kufahamu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa msanii Lava Lava, kwa sababu wamekuwa wakilalamika sana na wamekuwa hawaoni pia kama anasapotiwa, kama anapewa ile thamani ambayo msanii ambaye anapatikana kwenye record label WCB anaipata. Hasa hiki ni kitu ambacho pia kimekuwa kikimuumiza hata Lava Lava, kwa sababu kwenye hii video ambayo tumeiposti kuna kauli moja ambayo Lava Lava aliweza kuizungumza ikionyesha wazi kabisa kwamba yeye na Diamond Platnumz hakuna kinachoendelea. Hasa Lava Lava, kwanza ukifuatilia mafanikio yake toka amejiunga na WCB mwaka 2015 mpaka leo hii, unaweza ukashangaa haya ambayo unaweza nikakwambia hapa. Kupitia YouTube channel ya Lava Lava ambaye ni msanii mkongwe pale kwenye record label ya WCB. Lava Lava ni msanii ambaye utakapomzungumzia yeye unarudi nyuma kidogo, kipindi ambacho Harmonize yupo, Rayvanny yupo, Lava Lava alikuwepo pale, Queen Darleen alikuwepo pale. Kwa hiyo Lava Lava ni mmoja kati ya wasanii ambaye kwenye record label ya WCB ana historia na ana muda mrefu sana. Piga tu mahesabu toka 2015 mpaka mwaka 2020, Lava Lava ana muda gani? Hiyo nimekuachia wewe kupitia sehemu ya comment. Kwenye YouTube channel ya Lava Lava, yeye ana wafuasi 1,500,000 toka mwaka 2015. Ana wafuasi 1,500,000 kwenye platform yake ya YouTube. Sasa unaweza ukaanza kupata ule uthibitisho ambao mimi ninakwambia kwamba Lava Lava sio msanii wa WCB. Yaani Lava Lava yuko pale kwa kivuli cha WCB. Acha niendelee kukupa fakti. Ukiingia kwenye YouTube channel ya Mbosso ambaye yeye alimkuta Lava Lava akiwepo pale kwenye record label ya WCB, na tunafahamu Mbosso alisainiwa kwenye record label ya WCB baada ya kundi la Yamoto kuweza kuvunjika na ukapita muda mrefu sana, na baadaye tukamwona Mbosso amesainiwa pale. Yeye ana wafuatiliaji kupitia ukurasa wake, peji yake hii ya YouTube, ana wafuatiliaji milioni 2.9. Ushanielewa sasa hapo. Na huyu kamkuta Lava Lava pale. Yaani Lava Lava alikuwepo enzi na enzi. Lakini pia msanii wa kike Zuchu Zuhura, mmoja kati ya wasanii ambaye kwa sasa hashikiki kabisa, yeye ana wafuatiliaji 3,600,000 akiwa chini ya lebo ya WCB. Lakini acha nikupe tu hii ya mwisho kabla sijaendelea kukupa kile ambacho kinaendelea kwa sasa kwenye record label hiyo ya WCB kuhusiana na mzozo mkubwa wa Lava Lava. Ni huyu msanii ambaye yeye ni mpya kabisa, anafahamika kama D-Voice. Yeye D-Voice bana, kupitia YouTube channel yake ana wafuatiliaji 455,000 ndani ya kipindi kifupi tu hiki ambacho ameweza kujiunga kwenye record label hiyo ya WCB. Hasa moja kati ya kitu ambacho nataka nikufahamishe hapa ni kuhusiana na kusainiwa kwa Lava Lava pale WCB. Hakuna bosi ambaye anapenda kukaa na mfanyakazi au kukaa na mtu ambaye hamuingizii faida. Hakuna mtu ambaye anaweza akafanya biashara ambayo haimuingizii faida. Na kwa namna ambavyo tunamfahamu Diamond Platnumz, Sallam SK, Babu Tale, hawa ni watu ambao wanatizama faida. Ndio maana ukiangalia Harmonize wakati anaondoka aliambiwa alipe milioni 600, lakini pia Rayvanny naye mkataba wake ulikuwa na mambo mengi sana. Kwa hiyo ni watu ambao wanapenda faida na wanaangalia faida, na ndio sababu ya kuifanya record label WCB iendelee kubaki pale. Lakini pia Zuchu tu ye mwenyewe ukiangalia kuna mambo mengi ambayo anakuambia kuna asilimia kadhaa ambazo zinaenda kwenye record label na zingine chache ambazo anabaki nazo ni ye mwenyewe. Kwa hiyo unagundua kabisa kwamba lebo inanufaika pakubwa zaidi kuliko msanii. Hasa Lava Lava ni msanii ambaye anaingiza faida ndogo sana WCB.
Sasa sio kwamba anaingiza faida ndogo, ni msanii ambaye biashara yake haiendi kama ambavyo labda mabosi wanataka. Na nimekwambia hapo, hakuna bosi ambaye anaweza akakaa na biashara ambayo haina faida. Hakuna bosi ambaye anaweza akafanya biashara ambayo haimpi faida. Kwa takwimu ambazo nimeweza kukupa hapo, unaweza ukaniambia hapo, je, Lava Lava ni msanii ambaye ana faida kwenye record label ya WCB? Mr. Kikuongea, nataka uniambie hapo kupitia sehemu ya comment kwa hizo takwimu tu za kuwa na subscribers 1,500,000 ndani ya kipindi chote hiko kutoka mwaka 2015 mpaka mwaka 2025. Lakini ukimwangalia Mbosso ana zaidi ya subscribers milioni 2, na ukimwangalia Zuchu ana zaidi ya subscribers milioni 3. Ukimwangalia Dvoice ambaye ni msanii mpya pia ana subscribers zaidi ya 455,000 na itafuta 500,000. Kwa hiyo ukiangalia hizi numbers ambazo nimekutajia ndio sehemu ambazo wasanii wanapata kipato. YouTube wanapata kipato kupitia views na vitu kama hivyo. Na ukiangalia pia views za Lava Lava ni views chache sana kulinganisha na views za wasanii hawa wengine. Hasa kilichopo ni nini? Moja kati ya kitu ambacho kimesambaa sana na komenti nzito sana ambazo zimeweza kutoka kwa watu ambao wanamkubali pia Lava Lava ni kwamba inavyosemekana, na hiki ni kile ambacho mimi nimekisoma pia kwenye comment ya mdau mmoja, anasema kwamba Lava Lava ni msanii ambaye anailipa WCB ili kuwepo pale. Wow. Mimi nilishiwa nguvu, machozi yalinitoka sana. Najiuliza kwa nini Lava Lava ailipe WCB. Kiukweli kwenye biashara huwa kuna mambo mengi sana, na kama nilivyokuambia, hakuna bosi ambaye anaweza akafanya biashara au akawa na mtu ambaye hampi faida. Hakuna mfanya biashara ambaye anafanya biashara ambayo haina faida. Na nimekupa hizo takwimu ambazo wewe pia unaweza ukaniambia hapo kwenye comment kwamba takwimu hizo zinaweza zikaonyesha kile ambacho mimi nakizungumza hapa kwamba Lava Lava atakuwa sio msanii wa WCB. Dvoice kachia nyimbo yake hivi karibuni tu, ina siku 3, ina zaidi ya views 260,000 na kitu. Lakini Lava Lava kaachia challenge yake kupitia YouTube channel yake ambayo ina subscribers 1,500,000. Lakini ndani ya siku 2 ana views 17,000. Unaweza ukalinganisha sasa hiyo biashara ya Lava Lava na WCB, au hii ni biashara ambayo Lava Lava ndo anailipa WCB ili kuendelea kuwepo pale. Kwa sababu ukitizama vizuri Lava Lava akisema hata anavunja mkataba, kitu gani ambacho WCB wananufaika nacho? Kwa hiyo huenda kwa asilimia kadhaa Lava Lava akawa anailipa WCB, kwa sababu pia tunaambiwa kwamba Lava Lava sio kwamba ni mtu ambaye hajiwezi, yuko vizuri bwana, mnajua zile. Yaani sio kwamba ndio hii, hapana, yuko vizuri. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kimesemekana, lakini pia kuna jambo ambalo unatakiwa kulifahamu bana. Lava Lava amekuwa ni msanii ambaye haambatani kabisa na crew nzima ya WCB. Yaani kuna sehemu ambazo ukiona msafara wa WCB, Lava Lava unaweza usimuone kabisa, alafu akaja kivingine, akaja peke yake, akaja na crew yake, akaja na watu wake, akaja yani yeye kama yeye. So ni moja kati ya msanii ambaye anajitegemea lakini yuko kwenye record label ya WCB. Hizi ni tafiti tu. So na wewe pia una nafasi ya kufanya tafiti kama ambavyo nimeweza kuifanya hii, na watu wengi pia wameweza kutoa maoni yao na comments zao kuhusiana na kile ambacho Lava Lava ameendelea kufanyiwa pale kwenye record label ya WCB. Ukitizama vizuri nyimbo ambazo Lava Lava aliwahi kufanya na Diamond Platnumz, utaligundua hili ambalo nimeweza kukuambia. So ni kama ni mtoto ambaye ameweza kutelekezwa pale kwenye record label ya WCB, yani hana anachokipata zaidi ya kile ambacho yeye mwenyewe anakitoa. Kwa hiyo tunaweza tukakubaliana kwamba Lava Lava anawalipa WCB ili kuendelea kuwa pale. Yaani kwenye record label ya WCB Lava Lava atakuwa anatoa kiasi fulani ili aendelee kuwepo pale, kwa sababu ya hizi takwimu chache tu ambazo zinaonekana. Haiwezekani Zuchu aje ampite Lava Lava, haiwezekani Mbosso aje ampite Lava Lava, na Dvoice inavyoonekana hivi karibuni atampita Lava Lava. Unaweza pia ukaniambia kupitia sehemu ya comment na wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho mimi nimeweza kukuambia hapo. Lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kupitia mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter, Bongo Touch.